Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa katika eneo la tukio ambapo tumepata taarifa kwamba kuna tukio la kuuawa kwa jambazi sugu, ambapo mida ya saa 2 saa 3 hivi tukio lile limeweza kutokea hapa, na sisi tumesema tufike kuja kujionea nini ambacho kimetokea maeneo ya Dar Free Market upande wa pili wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi, lakini ni mtaa wa Tunisia ndipo ambapo tukio hili limeweza kutokea hapa, na tumezungumza pia na baadhi ya mashuhuda ambao wameweza kuliona hilo tukio na wametusimulia kwa undani kuhusiana na hilo tukio. Kama unavyoona, hii ndiyo sehemu ambao tukio hili limetokea, na hapa ndipo ambapo alifariki yule jambazi baada ya kupigwa risasi, na wananchi walipatwa na taharuki kutokana na tukio hilo, lakini polisi waliweza kuhakikisha wanalizuia hilo taharuki, na taarifa zote tunakuletea hapa kupitia Mwananchi Digital.
Mimi naitwa Anania Kidifu. Wakati tukio linatokea mimi nilikuwa maeneo haya ya tukio kabisa. Sasa wakati tukio linatokea pale, sisi tulianza kusikia milio ya risasi. Wakati tunageuka kuangalia, ndo tukakuta kuna mtu anashambuliwa kwa risasi. Akawa amelala chini. Inavyosemekana alikuwa ni jambazi. Kwa hiyo askari ilionekana kwamba walikuwa eneo hili wamelitanda. Kuna askari wengine walitokea huku upande wa Dar Free Market na wengine walitokea upande wa Leaders. Kwa hiyo yule mtu akawa amemweka kati. Wakati wanamshambulia wale askari walikuwa wanatokea upande wa Dar Free Market, tukawaambia jamani, msiende huko, si mnasikia risasi? Wakasema sisi wenyewe tuko kazini. Tukawaacha wakavuka kuelekea kwenye tukio. Walipofika pale kwenye tukio, baadaye baada ya zile risasi kunyamaza, zilipigwa risasi nyingi sana, karibu risasi 40. Kwa hiyo ilikuwa ni milio ya risasi kama tuko kwenye uwanja wa vita. Lakini baadaye tulivyokuwa tunaendelea kuangalia, baada ya kuona mmoja ya askari alikuja amevaa sare, ndio tukaanza kusogea kwenye tukio kuanza kushuhudia. Tukashuhudia yule mtu aliyekuwa amelala chini aliyemiminiwa risasi nyingi za kutosha. Wakati wanamsachi wakakuta alikuwa na bastola huku akiwa amelala chini na akiwa ameshakufa tayari. Wakaanza kuwa wanatoa taarifa, wanapiga simu, wanapiga radio call kwa kupigia askari wenzao ili waje kwenye tukio. Basi kukawa na mkusanyiko wa watu wengi, lakini yule inavyosemekana taarifa za awali, yule mtu alikuwa amesimama pale peke yake. Alipokuwa amesimama na alikuwa na pikipiki boxer mpya mpya kabisa. Kwa hiyo wakati anashambuliwa alikuwa pale pale kwenye eneo la pikipiki aliyokuwa amesimama nayo. Askari wale walifanya kama wanampita, wakaanza kumshambulia. Kwa hiyo story kwa ufupi ndio ilikuwa hivyo. Na baada ya hapo askari walikuja wengi wengi na raia walikuja wengi sana, wakauzungushia tepu ule mwili kuonyesha kwamba ni eneo la hatari. Baadaye ilikuja gari nyingine, wakaja wakamchukua wakaondoka naye kuelekea mjini. Lakini kwa taarifa sasa, fununu zilivyokuwa zinaendelea, ilikuwa inasemekana ni jambazi sugu, inaonekana alikuwa anawindwa. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu ya mtego wake ambao ndio imefikia umauti wake.
Na jambazi alionekana kujibu mapigo au yeye alikuwa yuko kimya tu?
Zilisikika risasi nyingi, sasa hatukuweza kuelewa kwa sababu kwanza ule mshtuko hatukuweza kujua kwamba alijibu au walikuwa ni askari wenyewe wakirusha zile risasi. Kwa sababu risasi zilikuwa nyingi, sisi tulichokiangalia kwanza ni kuokoa uhai wetu, sio kuangalia tukio la kwanza. Tukio la kwanza tuliloliona ni lile yule wakati anashambuliwa. Sababu pale kwenye kushangaa lazima uangalie nini kinatokea. Tukaona yule jambazi anapigwa risasi akadondoka chini. Lakini kwamba alijibishana au hakujibishana hatukuweza kugundua kwa sababu risasi zilipigwa nyingi sana. Kwa hiyo zilituchanganya, hatukuweza hata kufuatilia tukio kwa umakini zaidi kusema kwamba yule jambazi alijibishana au hakujibishana, hilo hatuna uhakika.
Kweli huyo akiwa na mwenzake wakiwa kwenye pikipiki boxer nyeusi ya MC 502 TUE
Ndio.
Alipora mwanamke mmoja simu. Mwanamke alikuwa ambaye akitembea kwa miguu.
Ndio.
Baada ya kumpora mwanamke yule alikuwa anang'ang'ana simu yake isichukuliwe, lakini wao wakawa wamemzidi nguvu. Lakini kwa kuwa alikuwa anapiga kelele, bahati nzuri kuna askari wetu walikuwa doria wakiwa kiraia na magari ya kiraia,
Ndio. Ndio.
walifukuza hiyo pikipiki. Lakini pikipiki ile baada ya kubaini kwamba anakimbizwa, Akachomoa pisto akawa anapiga risasi juu kuwatishia askari wasimfikie.
Ndio kamanda.
Bahati nzuri askari wetu mmoja kapiga risasi yule akadondoka kutoka kwenye pikipiki, akasambaratika akadondoka.
Ndio.
Alidondoka mmoja akakimbia, lakini mwingine huyu risasi moja ilimpata akawa ameanguka chini.
Ndio.
Amepata pisto moja aina ya Browning ambayo alikuwa nayo jambazi.
Ndio.
Lakini simu yake moja tumeipata, ila simu aliyoporwa mama yule nafikiri amekimbia nayo yule aliyekimbia, kwa sababu hatukumpata na tunaendelea kumfuatilia.
Jina la huyo jambazi mpaka sasa bado haijafahamika?
Hajafahamika sawa sawa.
Ndio.
Tunaendelea kufuatilia.
Kutokea mtaa wa Tunisia, barabara ya Al Hassan Mwinyi, sehemu ambapo tukio la kuuawa kwa jambazi limetokea. Sisi kama Mwananchi Digital tumefika kwa ajili ya kuletea moja kwa moja tukio hili. Mimi naitwa Mbunda BM, nyuma ya kamera alikuwepo Chief Bwela. Hii ni Mwananchi Digital. Endelea kulike, share na comment bila kusahau kusubscribe. Asante.